Hakuna mzazi ila ameumia kwa ajili ya mwanawe. Kwa hivyo kila mtoto kwa atakapokuwa, kwa cheo atakachokuwa nacho, kwa hali atakayokuwa nayo, ajue mzazi aliumia kwa ajili yake. Namalizia na kisa cha mtoto mmoja, anasema nilikuwa nyumbani, baba akaja na embe. Katika nchi za Kiarabu zamani, akaja na embe. Asema alipokuja nalo lile embe akaanza kushambua maganda. Basi ilifikia baba anatugawia lile embe, maganda anatafuna yeye. Hapo nikamuuliza swali, mbona baba unakula maganda? Jibu la baba alisema, akuluha ana keila ta, la, akuluha ana, mimi nakula maganda haya kwa sababu hata la taakuluha ant, ili wewe mwanangu usile maganda. Asema sikufahamu.